Anauliza swali Muislamu, kaka zangu, naomba jibu. Mwanamke akifa ni mjamzito, inaswihi kumzika na mimba au ni lazima mtoto atolewe? Au njoo sasa kazikwa na mimba, ipi hukumu yake? Jibu ni kwamba ikiwa mwanamke atazikwa na mimba, kwanza kabla hajazikwa itizamwe hiyo mimba, hiyo mimba itizame. Ikiwa mtoto angaliki mzima, basi wamtoe yule mtoto, wasimzike aliyekufa na yuko na kilicho hai kwenye tumbo lake. Haijuzu kuzika kilichokuwa hai, na ikiwa ameshakufa yule mtoto anazikwa pamoja naye. Ndio maana wana wa fiqh wakasema tabi'u tabi', eti kitu cha yani kitu ambacho ni cha fara, tawi hufata mti wake. Ndio akusudia tawi hufata mti wake kwenye sheria, haraman haram, halali halali. Na ndio maana yako masala hapa muhimu yanazaliwa hapo hapo, yanaingia katika masala. Mbuzi yetu imekufa, mbuzi imekufa iko na mimba. Je, hatuna tatizo tutole mtoto kwenye tumbo tumle? Tunakwambia ijuzu, kwa sababu ile mbuzi imekufa ikuchinjwa, basi na ule mtoto anakuwa ni mzoga. Aksi kinyume, mbuzi imekufa, mbuzi tumeichinja, tukutana iko na mtoto kwenye tumbo, tunakwambia inajuzu na ule mtoto kumla, kwa sababu tawi hufata mti wake. Na hii kaida ulama kuna wakati wanaletea matamshi mengine, yajuzu fil istidama ma la yajuzu fil ibtida. Kuna mambo ambayo yanajuzu kuendeleza lakini hayajuzu kuanzisha. Kwa hiyo tunarudia kwenye masala yetu, tunasema ikiwa mtoto atakufa inabidi achunguzwe ile mtoto, ikijulikana kama bado angaliki hai atolewe ule mtoto azikwe mama yake ambaye amekufa, na ikijulikana kama mtoto na yeye amekufa, si vibaya, wanaweza wakawazika wote kwa pamoja, kwa sababu alfaru lilasli yunsabu, eti tawi huwa linafataga mti wake. Wallahu alam.